Kutokuweko kwa mitaro na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Zanzibar kumesababisha maafa na hasara kwa wananchi wa shehia ya Kivunge wilaya ya Kaskazini A. Zanzibar24 ilifunga safari hadi katika kijiji hicho na kujionea hali halisi, ambapo waathirika wa maafa hayo walikuwa na haya ya kusema.
Barabara imejengwa lakini haijatolewa mitaro ya maji. Hata sisi wenyewe na kushirikiana na wananchi hapa wenzangu hapa kijijini, tukatoka tukachukua majembe mwenye sururu tukachimbua kupita maji. Lakini pia haikutusaidia kitu. Maji yaliacha mwelekeo na ikaingia majumbani. Nasi nyumba yangu hata hizo unazoziona zote za hapa mitaani zote nyumba zimeingia maji. Mawe mnayoyaona yameletwa na maji. Na hii athari hii si mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu. Lakini ya jana ilikuwa ndo too much more. Imezidi, imezidi, imezidi. Kwa sababu kuna vyumba mwezi uliopita, miezi iliyopita havikuingia maji. Lakini miezi hii imeingia. Tuna vifaa vyetu vimejaa maji kama mafriza mpaka sasa hivi hayafanyi kazi. Kuna mafeni ya mengine hayafanyi kazi na vitu vingine vile koko chini kama redio hazifanyi kazi. Hasa sijui hata tutasaidiwa vipi hali hii. Yetu si nyumba ilikuwa haingii maji, na sasa hivi mvua ikinyesha maji yanapenya kwa chini. Ikinyesha mvua maji yanapenya kwa chini, vyumba viwili vya barabarani vyote vinaingia maji. Laiti kama tungeambiwa msivunje fensi, vunjeni na vyumba hivi vyote, basi sisi ilikuwa tuko tayari kuliko usumbufu tunaopata kila siku. Ile siku ya tukio utampigia simu sheha. Sheha alikuja na jana sheha alikuja lakini mvua imepita. Siku ya kwanza mvua alikuja mvua yake. Jana mvua kidogo imepungua punguka akaja. Lakini baada ya sheha humuoni mtu mwingine yeyote kuja kuangalia kweli hawa wananchi wanaathirika kikweli. Kwa sababu ukiangalia kama kibanda kile pale jana roho riski yake. Ukiangalia nyumba ile pale nayo maji mpaka ndani. Ukiangalia nyumba jirani pale nayo maji mpaka ndani. Sasa sisi tushakuwa hatuna amani katika hii sehemu yetu hapa Kivunge Bondeni. Na mimi niko mwaka wa 22 sijaona hali hii.
Nimepata maafa katika nyumba yangu, ndo kama mnavyoiona hivyo, yote imejaa nini maji. Ndo nyumba yenyewe ndo kama hivyo unavyoona, nyumba ya madongo, maji yameingia ndani, imechafua chafua, nguo nini kila kitu nimehamisha nimepeleka kwa jirani kwa sababu ya maafa. Kwa maana tunaomba msaada, kama mie ni mwananchi wenu na kama mnataka nini kutusaidia kura kwa upande wenu. Kwa maana hiyo tunataka msaada kwa upande wenu, mtusaidie. Maana tumechoka, si mara moja wala si mara mbili. Kutokana na hali, kwa hiyo tunaomba msaada wenu kutusaidia hizi nyumba na hii sehemu, watu chimbie mitaro ile hali ikae vizuri.
Akithibitisha kutokea kwa maafa hayo, sheha wa shehia ya Kivunge ndugu Sharifu Mgana Sharifu amesema amepokea kwa masikitiko taarifa hiyo na kuwaomba wananchi kuwa na uvumilivu katika kipindi hichi kigumu.
Kupokea tukio la kuingia kwa maji au watu kuvamiwa na maji, nilipokea mnamo majira kama saa 7 za mchana. Kweli walikuja raia wema kuleta taarifa, lakini na mimi nikatoka kama sheha kenda katika eneo la tukio, nikaona kwa macho yangu. Lakini maji yale yalivyokuja yalikuja kutoka juu kwa kasi sana kubwa, kwa sababu kama yatakuwa vile vile hayatojengewa yale maji yanaweza kuhatarisha maisha ya watoto wadogo, sababu mtu mzima pia kukiuka yake inakuwa ngumu. Kwanza, wito wangu kwa jamii kwa kipindi hichi cha ujenzi wa barabara wawe na subra, kwa sababu miundombinu ile tunaitengeneza au inatengenezwa haitofikiria muundo kama jaule. Wakandarasi watatengeneza na maji yataenda kwa mpangilio mpaka yalipokusudiwa.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.